Mu, zamu yako leo. Mimi nimemaliza jana, leo wewe una.
Nimekuelewa. Mwamvita.
Ehe, umeanza tena. Wenzao akiwa wameshawahi foleni basi wewe tena mbele. Mwamvita kitu gani? Sikupishi, nimekwambia leo sikupishi. Tena sina hiyo misaada mimi.
Sasa ungenisikiliza kwanza.
Eti nikusikilize. Nikusikilize, mimi mwenyewe nimebanwa hapa sielewi hata nini. Tabu fanya haraka huko.
Kwa nini kinachoendelea? Yaani kipindi nipo ndani nasikia mzozo nje, natoka nje hapa nataka nimuulize bibie huyu. Baada ya kunisikiliza kwanza naanza kuongea ongea nini?
Unajua nini ndugu yangu? Tatizo lako wewe unalala sana. Unajua eh? Yaani unalala kiasi kwamba mtu anaweza akafa huku nje wewe usipate kujua. Bwana hapa kulitokea ugomvi. Bwana Kiza akatoka ndani huko, alikuwa anataka aende chooni. Na humu chooni yupo bwana nani? Bwana Oza. Kaja yeye group group, mke wangu mke wangu, wakati nje kuna watu kibao wanasubiria waingie chooni. Kumbe ndani ya huko chooni yupo Oza bwana. Wakati anaita mke wangu mke wangu, Oza katoka hajakubali, kamrukia. Kamkamata kapeleka laiti, kapeleka jebu, kakinda, kakanyaga, sisi tunaangalia. Tulivyoona jamaa nguvu hana tukagombelezea. Lakini bwana Oza itabidi auwe. Tulivyogombelezea unavyonijuaga mwenyewe sina mbambamba. Kichekeshi. Nikamwambia tulia, Oza katoa panga kwenye bega. Kakausha katula. Unajua zile alivyotula yule bwana ndio tukamweka pembeni akaondoka. Mimi mwenyewe nasubiri kwenda chooni. Akitoka huyo naingia mimi, wewe subiria kidogo. Sawa kaka? Oh, haina maana. Haina. Wewe ugomvi.
Natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku, siku ya usafi lazima itoke vurugu. Ugomvi wa mama Rahama, shida umeme wa ruku.
Haya maji nimekupandishia unao. Ila sasa unasikia? Ukiachia mizigo ujaribu kusogeza kusogeza sana mikono kama maji ukimaliza. Hajania chupa hiyo. Oza!
Natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku, siku ya usafi lazima itoke vurugu. Ugomvi wa mama Rahama, shida umeme wa ruku, siri zako za ndani.
Ina maana mke wangu ananisaliti? Nini anakikosa mke wangu mimi mpaka amua kunifanyia hivi?
Nani huyu mwanaume ambaye ananichukua mimi mke wangu?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Niambie.
Poa. Kwani SMS yangu kuiona usiku au?
Niliiona asubuhi. Si ulikuwa na shida jana usiku?
Bado nina shida na wewe. Naomba niongee na wewe kidogo.
Ongea.
Naomba tuingie ndani.
Na maana wewe maongezi yako siwezi kuyaelewa mpaka tuingie ndani. Tabu, mimi nataka nitoke. Nina kimeo nataka kwenda kukipiga. Kwa hiyo tukiingia ndani kunajua kuna kitu kitaendelea, alafu mimi sitaki. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuzungumze hapa hapa.
Naomba tuongee kidogo, utaendelea kufanya mambo yako.
Tabu, nielewe basi. Kwani unakuwa sio muelewa? Eh?
Mbona nizuie kuingia ndani? Au kuna mwanamke uko ndani?
Sikiliza Tabu. Mimi naona tusitishe mahusiano yetu. Kwa sababu naona kama nakuchezea. Mimi wala nilikuwa sikupendi. Mimi nilikuwa na wewe kwa sababu tu ya kukidhi haja zangu. Kwa naona tuishie hapa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Za asubuhi.
Salama kama kiongozi.
Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Kwa sasa unataka kufanya mahusiano yetu yawe wimbo nyumba mzima. Kumbuka mimi na wewe tulikuwa tunafanya siri. Unaona sasa ubishi wako. Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe basi. Wewe nenda kafanye tu mambo yako. Sawa? Nisikupendi. Wewe nenda.
Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake.
Kiza. Vipi mama? Sawa, vipi? Muda mrefu na ndugu yangu na kazani.
Ah, bwana.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mambo anasemaje?
Nashukuru.
Samani bwana Baba Mudi, mimi na shida.
Vipi shida nini una Kiza?
Ah, unajua mke wangu jana nimelala naye usiku lakini kaamka asubuhi sana sijui alipokwenda. Na nimechukua simu yake mchagoni, nimekutana na message ambazo sio nzuri. Sasa na nimejaribu kupiga hii namba, huyu mtu simu hanipokelei. Kwa nahitaji unisaidie simu yako nimpigie.
Ah, Kiza, mimi simu nakupa lakini kwani jana mligombana?
Hapana.
Hatujagombana tu, vitu vidogo vidogo tu vya kawaida tu vya binadamu kwenye masuala ya ndoa. Vitu vya kawaida.
Haya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa
Bamudi, huyu mtu hapatikani ndugu yangu, ameamua kuzima simu kabisa.
Sasa Kiza, mimi nawahi kazini. Ila ulimpigia simu shoga yake?
Hapana, sijampigia mtu yote ili swala ambalo lilijitokeza ndani ya kwa muda. Mimi mwenyewe nataka nijaribu labda kulimaliza nione nitafanyaje. Bwana Bamudi usijali. Wewe nenda kwenye shughuli zako, mimi nitajua nafanyaje.
Haya, basi nikutakie kazi njema.
Au usijali.
Haya.
Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake.
E Mungu, majaribu gani unayonipa? Mbona mimi kusudio langu lilikuwa sio kuua. Sasa nitafanyaje? E Mungu, nipe wazo basi, nini nifanye?
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri.
Habari za asubuhi mu.
Safi kaka, kwema?
Kama vipi hali?
Safi.
Naona kumekucha.
Kumekucha.
Samahani mu, na shida na simu yako na mtu kanipigia hapa.
Simu.
Yasi.
Lakini simu yangu imezima chaji.
Haina chaji. Usiku jana kuichaji.
Ah, sina chaji ndani. Na chajiji hapo gengeni kwa Katenga.
Ah, basi hamna shida ndugu yangu. Asubuhi njema.
Ah.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji.
Kila kitu nilimpa,
Mama mwenye nyumba hataki
hamna kitu ambacho alikosa kwangu.
siku ya usafi lazima itoke vurugu.
Watu wengine bwana. Eti nimempa kila kitu. Kwa mwanaume gani? Kapuku yule. Yaani umekuwa mgeni kwanza hapa mjini au? Maana sielewi. Si nimempa kila kitu, sijui kitu gani kitu gani. Yaani wewe subiri nikushauri tu kitu mdogo wangu ambacho hukijui katika maisha. Maana tupo hapa muda mrefu nahisi hauelewi maisha yako vipi. Yule sio mwanaume tena, hakufai kabisa. Maana mpaka anakufanyia vitu kama hivyo hakupendi mdogo wangu. Hakupendi? Ndio hakupendi. Hebu dili na maisha kwanza ili mambo mengine yaende, kwa sababu sasa hivi pesa ndio kila kitu. Mimi ndo naamini hivyo. Maana ukidili na pesa nahisi humu ndani kila kitu humu tutajaza kila kitu. Soka tutabadilisha. Kitanda tunaweka lile la sofa lile mdogo wangu, sawa? Sasa mimi nachokuomba kuanzia sasa hivi kwanza, nachokushauri, naomba tuendelee na mambo mengine bwana. Haya mambo ya mwanaume sijui kitu gani kitu gani mimi hata sielewi. Na sikushauri bwana, achana naye, tafuta mwanaume mwenye pesa, mwenye pesa ili maisha yaende. Hivyo tu. Kama utakuwa hujanielewa usijue vipi, haya. Vitu vyangu hapo.
Sawa, nitajaribu, lakini siamini.
Eti sawa, nitajaribu lakini sijui utaamini. Si kama utaamini au uamini, ila mimi nakwamba uamini tu. Amini.
Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Tabia ya umalaya kwenye nyumba.
Mu rafiki yangu, huu msala umeshakuwa mkubwa sana. Kuna mawili, jamaa akigundua Akuue au kaozee jela. Huu mji sasa hivi tayari haukufai. Inatakiwa utafute sehemu uende ukajifiche mpaka muda ule mambo yatakapokuwa sawa.
Katenga, mimi nimekuelezea kila kitu. Nikiamini wewe ni rafiki yangu utanisaidia. Mimi nyumbani sina akiba yoyote ile ya kunifanya mimi nitoke hapa hata niende mkoani. Na ndio maana nimekuja kwako unisaidie kiasi chochote ambacho utakuwa nacho ili mimi niondoke.
Rafiki yangu Mu, kama unavyojua sasa hivi hali ni ngumu sana, biashara imeshakuwa ngumu hapa. Cha kwako ni cha kwangu mimi na cha kwangu ni cha kwako. Wewe ni rafiki yangu wa damu. Sasa mimi nitakuazima shilingi 20,000, nitakupa hiyo kama nauli, sitokuazima. Nitakupa kama nauli, ili mradi iwe nauli ya kukufikisha hata kijijini. Pale msala utakapoisha, ndio mambo mengine tutajua yanaishaje.
Mimi nina wazo. Wewe chumba changu mimi unakifahamu vizuri. Mimi nataka nikuachie vile vitu vyote. Nipatie 100,000 tu. Ili mimi ninapotoka hapa kwenda huko nianze kwanza maisha, kwa sababu hata nikisema niache pale pale, hata yule mama mwenye nyumba mimi ananidai.
Rafiki yangu, huu ni msala, tena msala mkubwa sana. Mimi wakiniona pale si watanikamata wakanifunga au nikaozee jela, eh?
Na mimi nitachokifanya ni kitu kimoja. Ukinipa hiyo hela, mimi nitaenda pale nyumbani usiku, nitaenda kutoa vile vitu, nitakutolea nje, wewe unaondoka navyo. Unaona? Alafu mimi nikitoka sasa ndo natoka moja kwa moja mazima.
Okay, sawa. Lakini mimi nitakupa shilingi 50,000, maana ndio akiba yangu ambaye nilikuwa nimeiweka. Kama unavyojua huu msala umekuja ghafla.
50,000. Sasa Katenga, 50,000 mimi huko ninapokwenda huko mimi naanzaje maisha? Hebu ongeza ongeza basi hata kidogo. Wewe angalia mimi majanga nilokuwa nayo, natoka hapa na 50,000. 50,000 si maisha kwenye nauli tu.
Sasa nitafanyaje rafiki yangu? Kama nilivyokuambia, yani hiyo ndio imebaki tu, ni akiba ambayo iko ndani.
Basi wewe nipatie hiyo pesa. Alafu mtu wote akitaka vitu vya ndani wewe muuzie, alafu hela itapatikana nitumie.
Kwa sasa hivi 50,000 sina, iko nyumbani, ila siwezi kwenda kukutolea sasa hivi. Giza litakapoingia nitakukabidhi hiyo hela, kwa sababu sasa hivi tukiongozana mimi na wewe, wakikukosa wewe watanifuatilia mimi. Huwezi jua sasa hivi inaweza kuwa watu wanakufuatilia.
Katenga, sasa si ukachukue tu, mimi nakusubiri hapa.
Nisikilize ninachokwambia. Baadaye nitakutolea, yani tajua tukutane wapi ili nikukabidhi hiyo pesa. Giza watu wakiwa hawatuoni, ili kuepusha msala wangu mimi au na msala wako wewe, kwa sababu wakikukosa wewe ujue mimi naingia kwenye hatia. Kwa hiyo naomba iwe hivyo rafiki yangu, baadaye wewe tutajua tukutane wapi.
Sasa mimi nitachofanya kitu kimoja. Mimi nitaenda kujificha banda la video pale kwa Ngumbe pale. Akija mtu wote kuniulizia hapa, mwambie mimi sijafika kabisa. Sawa? Jioni nitakuja kwako. Mimi nakutegemea ndugu yangu.
Usijali rafiki yangu, kama nilivyokuambia, chako ni changu, ni cha kwangu ni cha kwako. Tuko pamoja. Mimi ni wewe, wewe ni mimi.
Basi poa, mimi ngoja nikuache. Sawa.
Maamuzi yangu mabaya, wo, wo, wo. Ninajutia nateseka na dunia. Maamuzi yangu mabaya, wo, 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 wo. Najutia nateseka mwenzenu, wo. Najuta wo mama, wo, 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 wo. Najuta wo mama, wo, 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 wo. Maamuzi yangu mabaya, wo, wo, wo. Ninajutia nateseka na dunia.
Maamuzi yangu mabaya, wo, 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 wo.
Vipi shehe? Kwema kama kawaida. Ah, kwema. Sasa shehe wangu.
Ndio.
Unajua hii simu ya mke wangu. Nimekuta message mbaya sana zinahusiana na mke wangu. Mke wangu ananichiti. Nimejaribu kuchukua hii namba kuipigia kwenye simu yangu, huyu mtu apokei.
Ndio.
Na nafikiri huyu mtu hatakuwa anatokea maeneo haya haya, wala sio mbali na hapa. Kwa hiyo shehe, naomba niazime simu yako nimpigie nijue huyu ni nani na kwa nini simu yangu hapokei.
Shehe wangu mtihani. Alafu shehe wangu kiukweli mimi sina simu.
Una simu?
Ya, sina simu. Ni kipindi sasa simu sina. Halafu kingine umesema mkeo amekuchiti, lakini isije ikawa sababu ya kugombana na mkeo au ikawa chanzo ya kumwacha mkeo. Hayo ni masuala tu ya kawaida kwa wanandoa, ila hapo kinachotakiwa unatakiwa utumie hekima, kwa sababu sisi ni watoto wa kiume na ndio maana tumepewa na haya.
Sawa shehe wangu, nakuelewa vizuri.
Uwe na uvumilivu.
Sawa.
Hapo nadhani utakuwa umenielewa kwa sababu kipi, kwa sababu gani nazungumzia hichi kitu. Hapo cha kufanya ni kujaribu kuchunguza taratibu taratibu ili kujua ni nani.
Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama